Haya, mtazamaji, msemaji wa familia ya marehemu Nderitu Gachagua, kakaye Rigathi Gachagua, amewakashifu wawakilishi wa wadi ambao walisema kwamba hawatahudhuria mazishi ya mwendazake. Rigathi amesema kwamba watu wote wamealikwa kuhudhuria mazishi na hakuna yule aliyewatahadharisha. Familia inatarajia kwamba watu kati ya 30,000 na 40,000 watahudhuria mazishi hayo yatakayofanyika siku ya Jumatatu. Maandalizi yangali yanaendelea huko Hiriga, Mathira. Marehemu Gachagua alikuwa ameeleza nia yake ya kutaka kuzikwa karibu na marehemu babake.
Unless there is any drastic change, we expect the two governments to be represented at the highest level possible. Nobody has any issue with anybody. What is happening and is expected. Those who are guilty of various things that they did to the late governor are obviously ashamed to come. And they're just looking for scapegoats for why they will not be here. We want to tell them to feel comfortable to come if they want. Even if they don't want to come, it's okay. There's no problem. There's no coercion. It's not compulsory. And if 20, 30 people do not want to come, with 30, 40,000 people here, I don't think anybody will even notice the absence.